Ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu zote na Watanzania walio wengi. Hapa naizungumzia ndoa kati ya star wa Bongo Movie Elizabeth Michael maarufu kama Lulu na mkurugenzi wa EFM Majizzo au Majay kama wengi walivyozoea kumuita. Ndo hivyo, kuna tetesi zinazosema kwamba haipo tena ndoa hiyo, yaani hakuna ndoa kati ya Lulu na Majay licha ya kwamba tayari ni wachumba official kabisa. Kama mnavyokumbuka mwaka jana, mwaka 2018, Majay alimvisha Lulu pete ya uchumba. Hivyo kilichokuwa kimebaki na wengi tulikuwa tunakisubiria ni pete ya ndoa tu kwa Lulu. Kilichopelekea uchumba kati ya Lulu na Majizzo kuingia shida kama hivyo, hatimaye ndoa kugailishwa kwa tetesi zinavyoendelea, ni kwamba ndugu wa Majizzo hawamtaki tena Lulu, japo mwanzoni walimkubali. Chanzo cha ndugu hao kumkataa Lulu sasa hivi baada ya Lulu kuwa ameshavishwa pete, inasemekana kwamba Munalove, mwanadada mlokole kabisa, anahusika kwa 100% kabisa kwa ndugu wa Lulu kwa ndugu wa Majizzo kumkataa Lulu na kugoma kabisa ndoa hiyo isifungwe. Kama mnakumbuka na ni wafuatiliaji wazuri wa Master Hawa, ni kwamba Lulu na Munalove walishawahi kuwa marafiki wakubwa sana, ma best friend ambao walikuwa wanashirikiana katika mambo mengi sana, na mpaka juzi kati hapa Munalove alivyokumbwa na msiba wa kufiwa na mtoto wake Patrick, Lulu alihusika katika msiba huo kwa kuparticipate sana. Alikuwa ni mtu wa karibu sana na Munalove kwa sababu ya urafiki uliokuwepo. Sasa inasemekana kwamba urafiki na Munalove ulikufa, japokuwa hakijajulikana ni chanzo gani kilichosababisha Lulu na Munalove kukosana. Lakini baada ya kukosana kwa Lulu na Munalove, Munalove akaamua kutoboa siri iliyokuwepo kati yake yeye na Lulu kwa kusema kwamba hapo zamani za nyuma, hapo kabla inaelekea kabla ya Munalove hajaokoka, walikuwa wakienda kwa mganga mmoja. Yani Munalove pamoja na Lulu walikuwa wakienda kwa mganga wao fulani hivi, ambapo kilichokuwa kinapeleka kwa mganga huyo ni kwamba Lulu alienda kumwekea limbwata Majizzo na mpaka kupelekea Majizzo ku fall in love na Lulu hivyo nini, mapenzi akawa moto moto mpaka Majizzo kuamua kuwa serious hivyo na Lulu, mpaka kufikia hatua kumvisha pete. Inasemekana kumbe ni limbwata ambalo Lulu alimlisha. Sasa baada ya siri hiyo kufahamika, ndugu za Majizzo kujua na nini, kumbe mapenzi kati ya Lulu na Majizzo ni kuna limbwata katikati inahusika hapo, basi ndio kusababisha ndugu hao kumkataa tena Lulu na kumuona kama ni mtu fulani hivi ambaye anaendekeza sana ushirikina. Imekuwa si mara ya kwanza kwa uchumba wa Lulu na Majizzo kushukiwa kufa, kwa sababu imekuwa ni mara nyingi hivi tunapata update kwamba uchumba wa Lulu na Majizzo umekufa hivi, kwa sababu kuna kipindi Lulu alishai kuonekana yuko anatembea tu pasipokuwa na pete, ile pete ya uchumba ambayo kikawaida sidhani kama ni pete ambayo ni ya kuvuliwa vuliwa ovyo, kwa sababu unajua pete ya uchumba is like pete ya ndoa, pia ina heshima yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo watu walivyomwona Lulu yuko bila ile pete na ana uwezo wa kutoka na kutembea sehemu yote pasipo ile pete, watu wengi wakaja na comments za kujaji na hapa na pale na hivi nini. Mwisho wa siku akaibuka mambo kwamba Majizzo waga anampigaga Lulu, hivyo uchumba wao unafariki kiasi hicho, yani mambo kama hayo. Lakini licha ya tetesi zote hizo za uchumba huo kufa, Lulu na Majizzo hawajawahi kabisa kuongelea swala la uchumba wao kufa katika media yoyote, na imekuwa mara nyingi zinapozuka tetesi kama hizi za uchumba wa Lulu na Majizzo kufa, inakaa muda mara ndani mnaona wanapostiana, mnaona wako wote wako ni watu wenye furaha na nini hivyo, bado hatujapata kabisa kuelewa uchumba wa Lulu na Majizzo jinsi gani unavyoenda. Na mara nyingi imekuwa katika interviews ambazo Lulu huwa anafanya katika media tofauti, linapokuja swala kuhusiana na uchumba wake, Lulu mara zote amekuwa hana comments ya kuzungumzia ukweli wa mambo unaoendelea katika maisha yake na Majizzo. Mara zote amekuwa akisema tunaomba kila mtu abaki na kile anachokiamini. Kama anaamini kitu fulani basi yeye ndio iko hivyo, na kama unaamini hivi basi ndio iko hivyo. Yaani amekuwa ni mtu wa kutuacha solemba na kutuacha tu na mawazo yetu hivyo jinsi tunavyofikiria, basi tuamini hivyo, yeye ndio anavyotaka. So yani it's like kumekuwa na siri nzito inayoendelea katika mahusiano yao na wote hatujajua. All in all, tunawatakia tu maisha mema, nini waendelee vizuri, hatimaye basi ndoa ije kufungwa baadaye, na kama kuna misunderstandings hapa na pale Zisoviwe, kwa sababu unajua siku zote katika mahusiano ya kimapenzi misunderstanding wanga hazikosekani, ni mate, yani hamwezi mkaishi kwa amani siku zote. Kwa hiyo kama kuna shida za hapa na pale, kusameana kupo na maisha yanaendelea. Tunatamani kumuona Lulu akiolewa na Majizo bwana, no matter what, no matter what. Kama upo kama mimi unatamani kumuona Lulu akiolewa na Majizo, unaweza ukatuambia hapo chini kwenye uwanja wa comment. Na kama hutamani kuona ndoa hiyo ikifungwa, pia tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment na reason ulionayo. Kumbuka mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media. Kama bado hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili ujihakikishie kupata habari mbalimbali. Hivyo at the end usisahau kushare na kulike.